Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida.
Oa vipi wana?
Fresh na.
Baridi vipi?
Naona bila kuchoka wadau.
Kishefa au vipi?
Ah, fresh. Oa sema nini? Kuna issue.
Vipi?
Kuna sister anagombea wenyekiti. Umeona? Afu kwao kuna mawe ya kutosha. Umeelewa? Kwa hiyo ana makampani kutoka kwetu sisi vijana.
Wewe mwanangu wewe. Umesema kuna sister anataka wenyekiti. Wenyekiti wa aina gani unaozungumzia wewe?
Yule sister anagombea wenyekiti wa serikali za mitaa. Umeelewa? Afu kwao kuna mawe ya kutosha.
Unataka kuniambia sisi tukimpigia kampeni fresh akishinda uhakika hela ipo?
Yaani mimi ndo amenigia isho kumpigia kampeni. Sasa siwezi kupiga peke yangu wakati wanangu mpo.
Kweli. Yaani kweli.
Umeelewa?
Bwana riziki.
Yeah. Ndio maana nimekufuateni wanangu. Tunakaa bado tunaongea vizuri.
Sasa sawa. Kwa hiyo sister huyo jina lake ni nani? Kwa sababu huwezi tunampigia kampeni mwenyekiti gani yani?
Yule dada kwao kuna mawe ya kutosha. Hizi hela za kucheza chezea tu hizi hapa. Yaani sisi tukimaliza kampeni tu, yaani sisi wenyewe tukitoka tu hapa tunakuchukua kufutia jasho.
Nataka tujue jina lake.
Yule anagombea mwenyekiti wa serikali za mitaa. Alafu jina lake anaitwa Fauzia.
Fauzia. Okay. Kwa hiyo umesema ni mwembamba mrefu.
Mwembamba mrefu.
Anaongea sana? Ah.
Yaani akija hapa nyinyi wenyewe mnamjua tu.
Umesema kwamba kuna sisi anahitaji kufanyia kampeni. Sasa sisi kama sisi tunapata faida gani? Tukishafanya kampeni kwa dada.
Sisi kama sisi, yaani tukitoka hapa tu fresh fresh fresh, umeelewa? Tunaenda kwa sister, tukija hapo na kamata wetu kadhaa kadhaa, au hata kama tukiwagea shilingi 2000 mbili.
Mbili
Imekwisha, umeelewa?
Imeisha.
Ndio hivyo tena wadau.
Sema nini? Wanaume si hatuongei sana. Sisi tumekubali fresh. Sisi tunakusikilizia wewe, tunafanyaje?
Baridi wanangu.
Tunafanya vipi sisi?
Unajua mtaa wetu umekuwa na sifa mbaya. Yaani visichana vya sasa hivi vijifanya vinajua sana.
Hatari. Kumbe nao umeona wewe. Nilifikiri mimi tu. Hasa kile kitoto Kilatifa. Hey, sasa hivi ndo ana tabia mbaya mbaya mbaya. Sijai kuona.
Sadaka. Hapo hapo. Hivi yule mtoto ana wazazi kweli?
Yaani kama hajafundwa. Mtoto ana tabia chafu. Mtoto mavazi ya ajabu anavaa mbele ya babake. Lakini sishangai kwa sababu ile kalisi mama yake. Mamake kama unavyomuona, kukesha baa kulala baa, yeye atakuwaje? Yeye atakuwaje?
Hamna bwana, watu wao mnabadilika. Sio kila siku mtu unasoma yale ya. Sasa ni movie zimazingoma za kizungu.
Hata kama bwana sio movie za kizungu, malezi ya kwao na familia yake. Mimi angekuwa mwanangu singeweza kufanya mambo kama yale. Yaani namruhusu upumbavu kama ule, nguo ya uchi anapita mbele ya babake kweli? Kama sio ushenzi ni anajiona queen basi ibuza, kumbe mshamba tu. Wenzake mambo kama hayo tuliyapitia na tujavaa mavazi kama yale.
Basi basi fanya yameisha. He? Vipi mwenzangu?
Hapo sasa ndo hatari. Lakini nisijikatishe tamaa. Mimi nitapita na nitaweza tu kwa nguvu zote. Nitaweza. Japokuwa sio kitoto.
Shongo anasema anataka kugombania.
Nagombania, nipo katika kinyang'anyiro hicho dada.
Cha ujumbe wenyekiti.
Uwenyekiti, ujumbe mi wa nini? Mimi nataka kutumikishwa, mimi ndo nataka nitumikishe watu. Tena mbeje mimi nitumikishwe bwana?
Umejitolea kabisa.
Nimejitolea tena kwa moyo wangu wote na miguu yangu yote miwili.
Mganga unaye?
Nimeingia shoga, hapo ndo nakiwaza, sio niende Mtwara.
Kwa hiyo shogangu umejiandaa.
Hapo kujiandaa hapo, hapo ndo mtihani. Lakini niliongea na yule mwanambaule, ana kaka yake yule Daudi. Yule si aligombea ukatibu kule sio nanilio kata kule. Yule pale ameniambia kinawezekana. Kinawezekana hicho kitu. Inabidi nisafiri niende Mtwara kwenda kujiganga. Maana uchaguzi wa mwaka huu sio wa mchezo.
Haya, tunakutakia safari njema ya uchaguzi. Kama unazo hizi. Ongea baba, njia nyeupe mama yangu, wagombania tu.
Wewe unashangaa hela. Hela ninazo dada. Naenda kuchukua hati ya nyumba ya ulisi ile. Naenda kuweka bondi, mambo mengine yanaendelea. Acha mimi niende shoga yangu. Kwa hiyo Mungu akipenda hapa nitakupa mrejesho zaidi.
Kwa hiyo umeamua.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi, Uswazi kila kitu kiko poa.
Nagombania. Mimi sijui Mtwara tutaona.
Baba mimi sio Nuru. Na ungejua mimi nagombania hiyo nafasi hata usingesema hivi.
Uswahilini mechi wapinzani watu boy. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi.
Shoga yangu sasa hivi nakuona umependeza, unanawiri hatari.
Kweli. Shoga yangu acha nipendeze. Na bwana ananihudumia, unajua bwana. Masaa 24. Zile shida kama shida sina, uongo dhambi. Shida hizo sina.
Yaani shoga yangu mpaka natamani maisha yako.
Kwa hana huyo, namshukuru Mungu. Sasa nani kwa nini usipendeze kama mimi? Matatizo gani? Mashikamoo mwenzako mimi ndo siyawezi. Mimi mwenyewe hata kukaa kwa wazazi wangu, kukaa na babangu siwezi. Unajua siwezi. Naogopa mambo hayo hayo, nashindwa kufanya mambo yangu kwa wakati kisa wazee.
Shoga yangu babangu si unamjua? Anatembea na msikiti kichwani. Ustazi hatari.
Kwa kweli hapana. Mimi siwezi.
Ndio maana nashindwa shoga yangu hata jinsi ya kutoka pale natokaje?
Vibwana kama vya kuniga 200 200, nakula, kuvaa, kusuka. Hai. Sema tu kitu kingine.
Mambo Latifa, uko poa?
Poa vipi? Niko poa.
Naona vishanga mkononi.
Niambie mpenzi wangu.
Umependeza
Asante, niambie mpenzi wangu.
bwana. Shemeji yako anaitwa Latifa.
Ah, shemeji, mambo vipi?
Poa shemeji, mambo?
Safi.
Mzima?
Ah, mimi mzima sijui wewe.
Nipo.
Sasa mbona nilikuwa nakupigia simu haupokei vipi?
Simu nilikata sauti alafu nilikuwa na mbali nayo.
Ah, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Nakusikiliza.
Unajua mimi sababu ya kuwa nakupigia simu ni kwamba leo mimi niko free, siendi kazini. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje nyumbani. Yaani kama itawezekana basi ulale home fresh, yaani wewe aga kabisa huko ulipo huko kwamba hautokuwepo.
Sawa, nje kwenye majira ya saa ngapi?
Jioni tu, wewe unataka kufika mida saa moja moja ile mida ya tamthilia inaanza.
Saa 1. Usijali, nitakuja.
Huyu mwanangu sana ujue. Unajua mwanangu sana. Yaani mimi tunavyoishi kama washikaji. Alafu mambo mengine yanaendelea kama kawaida.
Shemu, nani yako?
Niambie shemeji. Yule pale, yule ni shoga yangu.
Shoga yako.
Vipi umeelewa nini?
Yuko poa kisheni.
Kashaelewa show ukiona hivyo.
Namuona mbona anavyofurahi.
Huyu yaani huyu mapigo yake ya hijabu.
Huko namwangalia.
Yaani kuna hijabu tu.
Nimemuelewa sana.
Mwambie kitu.
Naonyesha anapenda sana hijabu.
Anapenda sana hijabu.
Anavaaga mavazi kama haya hapa kwangu mimi.
Huyu sio pigo zake, mimi si ndo nakwambia mimi namjua huyu.
Sawa shemeji, usijali kwa hilo. Mimi nitaongea naye.
Haina shida.
Tampangilia mambo yote atakaa sawa.
Basi poa, au sio?
Haya sawa baba.
Haya, baadaye.
Na hapo.
Poa shemu.
Haya, mchana mwema.
Shoga yangu nani wala kina nani?
Shoga yangu wale pale, mmoja bwanangu, mmoja rafiki yake bwanangu ambaye ni shemeji yangu.
Ah.
Sasa pale kuna mada kaniambia yule shoga yako nimemuelewa.
Yupi?
Yule shemeji yangu akuelewa wewe hapo.
Shoga yangu lakini mimi si unanijua mwenzako mimi naogopa lakini.
Unaogopa nini kama mtoto mdogo?
Pale kwetu baba yangu yani ndo ninachomhofia.
Wewe nabo usimfikiriege sana, kwani nani yule?
Au kama vipi nitoroke mimi?
Hilo ndio itakuwa la maana.
Eti nikitoroka.
Yaani hapo utakuwa umewaza. Sababu ukikaa na wasujudia muda wote kama hao ndio Mwenyezi Mungu, hai mambo yako utashindwa kufanya mambo yako wakati. Utakuta mambo anasema msichana bado mdogo. Wewe msichana mdogo unazeeka, unajikuta unazeeka, unaambiwa mapema.
Basi sawa shoga, ushauri wako mzuri.
Kwa sababu umri wako ni mzuri, bado msichana kama mimi. Ila kwa mazingira ambayo unajiweka, utazeeka mapema.
Basi nitatoroka shoga yangu.
Kwa ndio hivyo yule pale bwana.
Nikitoroka nitakuja kwako.
Usijali, mimi nakupokea kwa mikono yangu miwili. Sina hata shida na wewe udugu wangu.
Nitaje nini?
Unajua mambo ya udugu tena. Kwa hiyo aka wewe ukiwa tayari njoo niambie uje, tutakaa wote, hamna shida, hamna kitu chochote. Tutaishi kwa amani. Sio kwa wazazi wako. Ila ndio hivyo, sio umenielewa kuambia yule shemeji yangu anakutaka.
Kwa hiyo shoga yangu anataka kunifundisha mambo ya kudanga.
So Au hujui sasa kudanga nini babu, si kawaida tu na wewe.
Maisha yetu Uswazi, ingawa ni magumu, ila huku mambo safi. Usiende peku, usiende peku mzazi, maana kumi waye yamesambaa ile shazi. Ni kawaida mambo geta kwenye chocho, ukikaa vibaya utaporwa mpaka mtoto. Uswazi, Uswazi, Uswazi ni kama wema, kumbe ndwao majambazi. Sema nini huku vitu fulani uhakika, miguu ya kuku daga mchele mpaka shiva, singeli bakola huku ni mwake mwake, kangamoko ndembe ndembe, huku ndo chimbuko lake. Uswahilini, Uswahilini kwetu tunakopoa.